Ujumbe wa mchana wa leo unasema kuna Serepta mbele yako. Bwana asifiwe. Kuna Serepta mbele yako. Nataka tusome katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango ule wa 17 mstari ule wa kwanza mpaka kifungu kile cha 9. Kuna Serepta mbele yako. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 17 kifungu cha kwanza mpaka kifungu cha 9. Basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii, ila kwa neno langu. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka hapa, geuka uende upande wa mashariki, ujifiche karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani. Itakuwa utakunywa maji ya kile kijito, nami niwaamuru kunguru wakulishe huko. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Bwana, kwa kuwa akaenda akakaa karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani. Kunguru wakamletea mkate na nyama asubuhi na mkate na nyama jioni, akanywa maji ya kijito kile. Ikawa baada ya siku kupita, kile kijito kikakauka, kwa sababu mvua haikunya katika nchi. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Serepta, ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu ishiye na kutawala, ninalitukuza jina lako na liinua mchana wa leo. Nenda Baba ukapate kunena nasi, kwa jina la Yesu nimeomba. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema kuna Serepta mbele yako. Tunapotazama haya maneno ya Mungu, Biblia inasema kulikuwa na mtumishi aliyekuwa akiitwa Eliya Mtishbi. Mtumishi huyu alitoa unabii, na hata si unabii tu, lakini kwa uwezo wa Mungu aliyokuwa nao, maandiko yanasema kwa sababu nchi ilikuwa imejaa uasi na dhambi, nchi ilikuwa imejaa mateso, watu wangeteswa, wangetekwa nyara, wangefanywa watumwa. Na huyu Eliya, jambo hili lilikuwa linaugusa moyo wake, na maandiko yanasema akamfuata mfalme Ahabu. Maana Ahabu alikuwa ndiye sababu kubwa ya watu kufanya maovu. Bwana Yesu asifiwe. Na ili hawa watu wapate adhabu, maandiko yanasema Eliya alipomfuata yule mfalme akamwambia hivi, hakutanyesha mvua wala hakutakuwa na umande. Bwana asifiwe. Hakutanyesha mvua wala hakutakuwa na umande. Na anasema jambo hili litaendelea hivyo nilivyosema mpaka nirudi tena niseme. Bwana asifiwe. Anasema ila kwa neno langu. Na unajua nchi inapokosa mvua siku nyingi, nchi inapokosa umande siku nyingi, hiyo ni thibitisho ya kwamba hiyo nchi itakuwa na njaa. Bwana asifiwe. Maana hamtapanda mpunga, hamtapanda mahindi, hamtapanda kunde, hamtapanda njugu, hamtapanda avocado, hamtapanda chochote. Na hiyo nchi ambayo haina mvua inakuwa nchi yenye njaa. Bwana asifiwe. Wakati hii nchi inapokosa mvua, na tayari kuna maeneo huwa hayanyeshi. Kuna maeneo hata mwaka huu ilinyesha mvua nyingi, lakini kuna maeneo bado hayakunyesha. Bwana asifiwe. Kuna eneo linaitwa Mlimandege, huko nasikia hata tone haikunyesha, hata ukienda kukavu kabisa. Na mahali huko ni kwamba kuna njaa. Mara nyingi kuna maeneo yanaitwa Ganze huwa hayanyeshi mara nyingi, sijui mwaka huu. Maana hata njaa ikitangazwa katika nchi ya Kenya, watatangaza kwanza Ganze, halafu waende Kwale. Yaani ni maeneo ambayo mara nyingi yanakosa mvua, na haya maeneo hutangazwa njaa. So Eliya aliposema ya kwamba hakutanyesha mvua, hiyo tayari alikuwa ametabiri njaa kwa hiyo nchi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inasema kwa sababu pia aliyetabiri aliishi katika hiyo nchi, bado yeye naye angekuwa katika ule mlolongo wa njaa. Na Mungu hakutaka Eliya aumie na njaa, japo yuko katikati ya watu wenye njaa. Na maandiko anasema Mungu akashuka na akanena na Eliya na akamwambia, Eliya, ondoka, enda katika upande wa mashariki, kuna kijito, kijito mahali ambapo kuna maji ambayo hayajakauka. Na najua mtu akila anakunywa maji. So anaambiwa nenda katika hicho kijito, na ukiwa katika hicho kijito utajificha hapo. Kuonekana hicho kijito kilikuwa aidha kina mahandaki, nawezekana, maana mahali pa kujificha aidha kulikuwa na mahandaki ama kulikuwa na kimsitu. Yaani angeweza kukaa mahali na watu wasimuone. Anasema utajificha huko kwenye kijito, na nitaagiza kunguru watakuletea nyama na watakuletea mkate. Ukimaliza kula nyama na mkate, utashuka kwa maji, unywe maji, uendelee kujificha. Bwana asifiwe. Asubuhi nikauliza ni wangapi mwezi huu walichoma nyama. Wale wa ibada ya asubuhi walikuwa hawajachoma nyama wote, lakini Eliya, maandiko yanasema akawa anakula nyama na mkate siku zote, halafu anashuka anakunywa maji. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maandiko yanasema wakati akiendelea kula nyama akifurahia, akiendelea kula mkate akifurahia, akiendelea kunywa maji akifurahia, kwa sababu ya ukame uliokuweko, kijito kikakauka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati kijito kilipokauka, Mungu akaona ya kwamba huyu mtumishi wangu atateseka bado, maana kijito kimekauka, na hata akimletea mkate na nyama bado hataweza kuishi, maana hana maji, kwa sababu kijito kimekauka. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema Mungu akashuka tena na akamwambia, sasa kwa sababu kijito kimekauka, simama, ondoka, nenda mpaka Serepta. Serepta ambayo inakabili Yorodani. So inamaanisha Serepta pia ilikuwa ni mji mkubwa. So kuna sehemu ilikuwa imekabili ama iko karibu na mto Yorodani. Anasema nenda mpaka Serepta inayokabili Yorodani, na huko unapofika utakutana na mwanamke. Na Mungu alitumia sana wanawake kulisha watu. Hapa kanisani sijui kama mnalisha mchungaji. Maana Biblia inasema anamwambia nenda mpaka Serepta, mahali kuna kabili Yorodani, kuna mwanamke. Huyo mwanamke ni mjane, na huyo mwanamke Atakulisha mpaka mambo yawe mazuri, atakulisha mpaka mvua inyeshe, atakulisha mpaka chakula ianze kurudi. Bwana asifiwe. Na Eliya akaondoka, akaanza kuenda mdogo mdogo, na Biblia inasema akafika Yordani, akafika Serepta, mji unaokabili Yordani, na akakutana na yule mwanamke, na Mungu amemwahidi ya kwamba atakula siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme nini mchana wa leo? Ya kwamba kwa maisha yako inawezekana Mungu alikuwa kuna kitu amekupa. Labda inawezekana Mungu alikuwa amekupa kazi, kazi ambayo ilikuwa inaweza kukulisha, kazi ambayo ilikuwa inaweza kuhudumia mahitaji yako, lakini kwa sababu moja ama nyingine ile kazi ikakoma. Labda Mungu alikuwa amekupa biashara ambayo ingehudumia maisha yako, ambayo ingehudumia maisha ya watoto wako, lakini kwa sababu moja ama nyingine ile biashara ikaisha. Labda ulikuwa unakaa ukiwa na afya nzuri na unasherehekea, maana wewe ni mzima, unatembea, una furaha, lakini kwa wakati mmoja ile furaha imekatika kwa sababu magonjwa yameanza kukufuata. Unakuwa na ugonjwa wa kichwa, mara ni miguu, mara ni tumbo, mara ni nini, mambo mengi yasiyokufurahisha yakaanza kukufuata. Bwana Yesu asifiwe. Labda ulikuwa unaishi ukiwa na amani, lakini tangu kuria ule mtaa mambo hayana amani tena, maisha yamekuwa na shida. Labda kuna jambo ambalo ulikuwa ukilifurahia, lakini leo hii hilo jambo haliko tena. Labda ulikuwa ukifurahia vile ambavyo una associate na wengine, lakini hayo mambo hayako tena. Maandiko yanasema mchana wa leo kuna Serepta ambayo imewekwa mbele yako ambayo haiwezi kauka, ni mpaka mambo yawe mazuri. Kuna Serepta kwa ajili ya kazi yako, ile kazi yako iliyokauka, Mungu anakuonyesha mahali pengine, na hapo mahali hapakauki, hapo mahali hapakauki, hapo mahali hapawi tena na shida. Maana unapofikishwa hapo ambapo Mungu anataka, Biblia inasema utakula mpaka mambo yatakuwa mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana ulikaa ukategemea biashara yako, lakini biashara imefilisika na huwezi kula tena, maisha yamekuwa magumu, maisha yamekuwa na shida. Nataka nikwambie, Mungu ametayarisha Serepta yako mahali ambapo chakula yako itatoka miaka yote. Ametayarisha Serepta yako mahali ambapo mahitaji yako yatapatikana. Mungu ametayarisha Serepta kwa ajili ya maisha yako. Pale mahali maisha yamekuwa magumu, kuna Serepta mbele yako, kuna Serepta mbele yako. Mungu ameachilia ili ukapate kula miaka yote, ili ukapate kuishi miaka yote mpaka mambo yawe mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Umekuwa ukiugua mambo mengi, na inawezekana hata si wewe unaugua, lakini jamii yako kuna mtu anaugua, kuna mtu analia, na wewe unaugua moyo. Maisha yako unaona kana kwamba yanaenda sivyo ndivyo. Nataka nikwambie, hiyo Serepta ina amani na afya. Hiyo Serepta haina magonjwa, na hiyo Serepta Mungu ametayarisha kwa ajili yako, na anasema mchana wa leo, toka hapa ambapo pamekauka, hebu anza kwenda pale Serepta, anza kwenda pale Serepta, anza kwenda pale mahali, anza kwenda Mungu pale anataka, anza kutembea sasa, anza kutembea ili kwamba unapofika pale, maandiko yanasema ya kwamba hapatakauka. Bwana Yesu asifiwe. Eliya alivunjika moyo wakati alipoona kijito cha Kerithi kimekauka. Labda pale mahali ambapo unaona ni Pagumu, hicho bado ni kijito cha Kerithi, hicho ni kijito cha Kerithi, ambacho kijito cha Kerithi mchana wa leo, kwa sababu kimekauka, unatoka unaenda Serepta. Bwana Yesu asifiwe. Kuna Serepta mbele yako. Usitazame yale mambo ambayo unapitia, usitazame zile shida ambazo unapitia. Zile shida zinaenda kukoma kwa sababu ni kiriti ambacho kimekauka, na Mungu anafungua Serepta yenye Yorodani, yenye mjane, anayekulisha, anayekupa kila kitu, anayekupa mavazi mpaka mambo yawe mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Eliya labda alivunjika moyo, labda Eliya alipoona kumekauka, labda aliomba Mungu sana kama vile ambavyo wewe unaomba, labda alimlilia Mungu sana kama vile ambavyo unamlilia kwa ajili ya ile jamii yako, labda aliomba Mungu sana kwa sababu ya maisha yake, maana alijua huko kuna Ahabu pia anamtafuta, na hapa ameambiwa ajifiche pia pamekauka, na hana njia nyingine. Maisha yako yanaweza kukosa njia nyingine. Unaweza kuwa hata hapa ndani ya kanisa umekwama kabisa, na hata watoto wanaenda kufanya mtihani wanatakikana wao wamefanya clearance, labda hujafanya, mambo yamekuwa magumu. Inawezekana hata pale nyumbani umeacha mgonjwa ambaye hata hujui ni kwa njia gani atapona. Nataka nikwambie, Mungu amefungua mlango. Serepta yako iko hapo mbele, Serepta yako iko hapo mbele. Maisha yako yanaenda kuanza kubadilika. Hiki kijito kilichokauka, Mungu anakupa mto mzima. Kama ni kijito kimekauka, sasa kuna Yorodani ambayo haikauki. Bwana Yesu asifiwe. Maana kijito ni kidogo, lakini Yorodani ni kubwa. Sasa wewe unaona kile kidogo ambacho unaona hauna, unakosa kujua kuna kikubwa ambacho kimewekwa mbele yako. Unakosa kujua ya kwamba kuna jambo zito la maana ambalo liko mbele yako. Bwana asifiwe. Ni kutii tu sauti. Suluhisho ni kutii tu sauti, na unapotii sauti, Mungu ataenda kukuvukisha. Kuna watu ambao wamepanga mipango yao, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mpaka wamefikisha miaka mingi na ile mipango haifanyiki. Iko kiriti imekauka. Kuna watu ambao hata yale maisha wanayoishi wamesinywa, hata wengine wanatamani kama ni kifo kingewafata. Lakini nataka nikwambie kwamba mahali ulipokuwa ni kijito, lakini Mungu mbele yako ametayarisha Serepta yenye mto mkubwa, yenye mazao yote, yenye fanaka zote, yenye watu wa kukutunza, yenye watu wa kukulisha, yenye watu wa kukuinua, yenye watu wa kukupa mpaka maisha yabadilike. Pigie Bwana makofi. Bwana Yesu asifiwe. Najua kuna watu wamevunjika moyo, maana yale wanayopitia ni mambo magumu. Kuna watu hata wanaona ya kwamba afadhali nisimtolee Mungu kwa sababu mambo nayopitia ni magumu. Kuna watu hata hukosa ibada kwa sababu ya mambo wanapitia ni magumu. Lakini Biblia inasema ya kwamba usiyatazame yale ambayo unayaona, maana Mungu anafungua mlango mkubwa mbele yako. Mungu anafungua Serepta mbele yako. Mungu anafungua yale mambo yaanze kufanyika vile ambavyo unataka na zaidi. Bwana asifiwe. Maana bila shaka Biblia inasema Eliya alikuwa analetewa mkate asubuhi na jioni, so lunch ilikuwa inaruka, si ndio? Lunch ilikuwa inaruka, lakini Labda hata ilikuwa ni asubuhi, saa 4, mchana, saa 10 na jioni. Alikuwa anakula na alikuwa anaishi vizuri, japo maisha yake alihisi kana kwamba kule Kirithi kulikuwa ni kuzuri, lakini Mungu akamwonyesha ya kwamba pale ilikuwa ni jaribio tu. Bwana asifiwe. Ile kazi ambayo unafanya bado ni jaribio tu, kuna kubwa zaidi ya hiyo ambayo unafanya. Bwana Yesu asifiwe. Maana wewe umetosheka, unafanya kazi, jioni umepewa elfu yako, unatosheka. Nataka nikwambie hiyo bado ni Kirithi, kuna Serepta mbele yako, mahali ambapo kuna zaidi ya kile ambacho unapata, mahali ambapo hakutakauka milele, mahali ambapo hutakuwa na shida, mahali ambapo hutakuwa na ile mateso ambayo unapitia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka kuendelea kukuinua katika maisha yako. Kuna watu ambao wamevunjika moyo kwa sababu ya yale maisha anapitia. Maana kila akipanga mipango yote inaangukia katikati. Chochote anachopanga ni kana kwamba hakifanikiwi, mpaka anahisi mbona hizi shida zinanifuata mimi, mbona haya mateso yananifuata mimi? Kama ni watu kumchukia, wamemchukia sana mpaka hajui anajitoa vipi. Nataka nikwambie, mbele yako kuna Serepta. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambapo hutakuwa na hiyo dhiki tena. Endelea kuisikiliza sauti ya Mungu na kufanya kile ambacho Mungu anataka ufanye. Mungu atakufungulia Serepta mbele ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamekuwa na matatizo makubwa, na wakati nikienda kuhubiri zile wiki mbili zilizopita, nienda kuhubiri kule juu, nilikuwa tuko kwa tuktuku, na nikamwambia John. John alikuwa tayari ashashuka, alikuwa ashashuka yeye, tulienda tukamfikisha pale mahali kwake, alafu nikawa naenda sasa, ndio nikahubiri. Tukaona mama amekaa mahali karibu na barabara, na nikamwambia Geoffrey, nikamwambia yule dereva, yule mama anawaza mabaya sana. Maana unajua mtu ana design anazokaa, ukajua huyu mtu maisha yake yamefika mwisho. Na huyu mama alikuwa amefika mwisho. Mwambia yule mama hata anawezekana anataka kujinyonga. Amefika mwisho. Na kuna watu pia hapa wamefika mwisho. Hata yale mambo yanaendelea katika ile jamii yamekufikisha mwisho. Hata yule mtoto wako naye amekufikisha mwisho. Hata yule mume wako amekufikisha mwisho. Si wanaume anaweza kufikisha mwisho? Wakasema sasa ya nini niolewe basi? Si wanasema hivyo, mbona niolewe? Mwanamume naye akafikia mahali, mbona nilioa huyu mwanamke? Yaani mambo yamefika mwisho. Nataka nikwambie ya kwamba hapo unapopaona pamefika mwisho, kuna mlango mkubwa ambao unaenda kufunguka, maisha yako yaendelee mbele. Kuna mlango mkubwa ambao Mungu ameupanga na maisha yako yaendelee mbele. Kuna mlango mkubwa ambao Mungu anaufungua, maisha yako yaendelee mbele. Hiyo huzuni ambayo umekuwa nayo siku zote inaenda kukoma, maana Serepta ina furaha, maana Serepta ina amani, maana Serepta ina baraka, maana Serepta ina chakula, maana Serepta ina chochote ambacho unakitaka. Bwana Yesu asifiwe. Najua kila mtu hapa bado yuko katika kile kijito na anatamani afike Serepta, maana Biblia inasema hapo Serepta Eliya alikuwa takula takunywa, wala hakutakauka tena. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yataendelea vizuri. Nataka nikwambie, ile kazi yako iliyokauka, maana hata unaenda kweli kazini lakini huoni hata pesa. Si mtu anayefanya kazi ni apate pesa, ama mnafanya kazi mpewe mchanga? Si mnafanya kazi mpate pesa, lakini ile pesa huioni, haikufai, haikutoshi. Kuna Serepta mbele yako. Bwana asifiwe. Unafanya biashara, biashara hauioni. Yaani jamii imejaa dhiki na magonjwa na shida. Watu vile wanakaa kiasi ya kwamba ni kana kwamba mauti inawangojea, ni kana kwamba atakufa kesho. Usivunjike moyo. Bwana Yesu asifiwe. Usivunjike moyo, maana Mungu anaenda kubadilisha hiyo hali yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaenda kubadilisha hiyo hali yako, maana vile ambavyo umekuwa, mateso yale ambayo umekuwa nayo, yaani hata ukitamani kula kile unakula haukipati. Mahali pamoja Paulo akasema kulikuwa na mtu anatamani kile chakula anachokitaka, lakini anakula kile chakula ambacho hakitamani. Yaani umetamani kula hiki, lakini unakula kile kibaya. Kuna Serepta ambayo inaenda kufunguka ili kile unachokitamani upate hicho hicho. Biblia inasema hakuna mtu anayeomba samaki na mtoto wake akampa nyoka, na hakuna mtu anayeomba mkate na mtoto akampa jiwe. Na hivyo ndivyo Mungu anaenda kutufanyia, ya kwamba kwa sababu tuliomba kutoka katika hii shida, hiyo shida ni mpaka tutatoka. Bwana Yesu asifiwe. Kile kitu ambacho unapitia, maisha yale magumu, mpaka hujui utafanya nini, mpaka hujui utaenda wapi, mpaka hujui ni nini kinaenda kufanyika katika maisha yako. Yaani unahisi ya kana kwamba maisha yako yamefika mwisho, unahisi kana kwamba huwezi endelea tena, unahisi kama kwamba mateso yamezidi, yaani kana kwamba shida zilipandwa ndani yako zikamea, yaani ni kana kwamba wewe ndio umebeba hizo shida peke yako. Maana ukitoka na hili linaanguka lingine, likitoka lingine linaanguka lingine. Nataka nikwambie mchana wa leo, furaha yako iko pale mbele, maana Mungu anaenda kufungua hiyo milango ya hiyo furaha. Amani yako iko hapo mbele. Mungu anaenda kuifungua Serepta ambayo haitakuwa na shida tena mpaka mwisho. Jina la Bwana libarikiwe. Katika huu ulimwengu, unajua mtu anaweza kuwa mahali akafikiria amefika. Eliya alifikiria amefika, maana alifikiria atakula mahali pale mpaka mvua inyeshe, kumbe patakauka kabla, na mambo yakaanza kuhangaisha. Wapi ulifikiria pale mahali ulipokuwa palikuwa bora? Hapana, hapo mahali hapakuwa bora. Tazama mbele yako, kuna mahali bora zaidi ya pale ambapo uko. Bwana Yesu asifiwe. Maana umekaa hapo miaka yote, ni kazi inakupa mshahara na kupandishwa cheo. Umekaa hapo miaka yote, ni kazi inakupa mshahara lakini hauongezeki. Umekaa hapo siku zote, ni matusi na kutukanwa. Nataka nikwambie usivunjike moyo, maana mbele yako kuna mlango mkubwa ambao Mungu anaenda kufungua, ambao hautakoma kamwe. Siku zote utaendelea kuishi ukiwa na amani. Bwana Yesu asifiwe.
Mungu ana mpango wa kufanya mambo makubwa. Hizi ibada za katikati wa wiki nikawapa mfano wa mchungaji mmoja, na huyu mchungaji alikuwa anaendesha baiskeli kutembelea washirika wake. Alikuwa anawatembelea washirika na baiskeli, na Mungu akanena naye akamwambia, nataka nikufungulie mlango mkubwa, chukua baiskeli mpe gardener. Kulikuwa kuna mtu ambaye anafyeka fyeka anasafisha kanisa, akachukua baiskeli akaipea, alafu akabaki akaanza kuteseka, maana mambo hayaendi. Baiskeli amepeana na washirika na watembelee, na unajua kule mashambani washirika wako mbalimbali zaidi, ni awatembelee mpaka wanabuti na miguu, na kilikuwa ni kijito cha kiriti. Akaendelea kupata shida mpaka akaanza kujiuliza, mimi nilipeana ile baiskeli na mbona sioni muujiza? Na alikaa karibu miezi 6, lakini Biblia inasema pale, ama yule mchungaji akasema pale kanisani kukaja wageni. Bana, wageni wametutembelea hapa leo. Kuna wageni kulikuja wageni hapo kanisani na wakaabudu wakamaliza, wakamfuata mchungaji wakamuuliza, hao washirika ukiwa unawatembelea unawatembeleaje? Akasema nilikuwa na baiskeli, lakini sasa natembea na mguu, natembea hapa mpaka huko light, natembelea mshirika alafu nirudi. Na wakasema chagua wazee watatu. Wale wageni wanasema chagua wazee watatu, kesho tuende showroom. Wale wageni, kesho tunaenda showroom. Na asubuhi wale wazee wakashikana na wale mchungaji wanaenda showroom. Walipofika showroom, wale wageni wanasema mchungaji, chagua gari yoyote tutalipa, alafu tuende zetu. Mchungaji akaangalia angalia, akachagua kiviti. Mungu mchungaji, lakini kwa vipi? Sisi tumewambia uchague gari yoyote. Umazi ungechagua gari gani? Wewe mchungaji akachagua Vitz. Yaani anasema sasa nimetoka kwa kibaiskeli afadhali Vitz. Faith ungechagua gari gani? Na wewe ungechagua ipi? V8. Sasa huyo mchungaji akachagua Vitz. Wale wageni wanasema hapana, sisi hatuko katika hicho kiwango mchungaji. Chagua gari. Bwana asifiwe. Lakini kwa wasiwasi, na akachagua ile aliyochagua. Yeye alichukua Prado ya black. Sio kwa sababu black, kwa sababu gari zinapendwa. Akachagua. Bwana asifiwe. Na wakalipa na wakaacha anafanyiwa clearance na hao wakaenda zao. Bwana Yesu asifiwe. Na wiki mbili baadaye akaingia pale kanisani na Prado. Ametoka kwa baiskeli akateseka kwa muda, lakini Mungu akamvukisha. Nataka nikwambie, yale mateso uliyo nayo ni ya muda, Mungu anakuvukisha. Ile shida uliyo nayo ni ya muda, Mungu anakuvukisha. Yale matatizo uliyo nayo ni ya muda, Mungu anakuvukisha. Yale magonjwa yanayokutesa ni muda, Mungu anakuvukisha. Yale mateso ambayo unapitia pale nyumbani ni muda, lakini Mungu anakuvukisha. Wale watu wanakusimamia wako kwa muda, lakini Mungu anakuvukisha. Wale ambao wanasimama hata pale kazini kukuangusha ni muda, lakini Mungu anakuvukisha. Hata yale mateso ya magonjwa uliyo nayo ni muda, lakini Mungu anakuvukisha. Hata kile ambacho umekitamani umekikosa tu kwa muda, lakini unaenda kukipata. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa muda tu, usivunjike moyo, maisha yanaenda kuwa mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yanaenda kubadilika. Hapa watu si kitambo, si kitambo utaona wamama wanavaa hizo. Bwana wamevukishwa. Sipige Bwana makofi. Bwana Yesu asifiwe.
Na wazee natia makoti, natia tai, wanakaa vizuri, wanasimamisha prado zao hapo nje. Wale washirika wanaokaa mbali, wale wanaotoka safari wanangoja gari ya kanisa hapo safari. Wale wanakaa Kashani wanaingoja hapo Kilimani. Na wengine wa mbali ni wapi? Ni safari Juda, Kashani na wapi? Najiweni hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanakaa Kiembeni ya juu, Kiembeni ya Bamburi. Kuna watu wanakaa Green Estate. Siko Kiembeni, Green Estate. Green Estate ukitoka Bamburi unaenda Utange, pana kona, unakuja kidogo, hapo ndio kwenye Green Estate. Pana watu wanakaa hapo Green Estate. Gari itawangoja hapo. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanakaa Green Estate leo hawako attend. Labda tawapigia simu tuone. Lakini ile shida unayopitia ni ya muda, mbele yako kuna furaha. Bwana asifiwe. Kuna Serepta Mungu amepanga mbele yako. Wewe usione vile ambavyo unatembea mguu. Mimi si huwa natembea mguu naenda, lakini mimi na bahati. Nikianza kutembea tembea naona mtu, panda mchungaji twende. Lakini kuna siku hawataniambia panda, nitawaambia pandeni twende. Maana mbele kuna nini? Kuna Serepta. Bwana asifiwe. Nikitoka nyumbani, mchungaji, panda hii tukutuku twende. Nakuja nilikuwa pale. Mara pikipiki. Lakini siku nyingine natembea mpaka nifike. Lakini siku nyingine washirika wanasema wewe panda pikipiki. Haya ninaenda. Hayo mambo yote ni ya muda, mbele kuna Serepta. Bwana Yesu asifiwe. Wazee tunatamani wakati mmoja na wamama. Tukisema tunataka kwenda mahali wanafanya kushindana, gari yangu ndio itaenda, yangu ndio itaenda, yangu ndio itaenda, yangu. Wamama wanashindana na wazee. Bwana asifiwe. Wanashindana, hii yako haitaenda, yangu ndio itaenda. Ah, yangu itaenda. Ah, yako ni kadogo yako. Utaenda kuaibisha huko mahali. Tunaenda na hii kubwa. Watu washindane mbele yako. Bwana asifiwe. Mbele yako. Hayo unayoyaona ni wakati mdogo tu. Hata yule jamaa anayekutatiza akili ni muda tu. Bwana Yesu asifiwe. Ni muda tu. Hata hii kanisa kukaa hivi ni muda tu, lakini mbele yetu kuna ghorofa. Sasa kila kitu ni muda. Bwana asifiwe. Kila kitu ni muda, na yale ambayo unayaona kwa macho ni ya muda, lakini mbele yako kuna amani. Bwana asifiwe. Hebu tusimame tupate kwa kuabudu, tuende mbele za Bwana. Mwambie Mungu, hapa nimechoka, ninataka mbele yangu, nataka Serepta yangu, nataka Serepta yangu nifikie sasa, nataka Serepta yangu nifikie sasa, nataka Serepta yangu nifikie sasa. Tupate kwa kuabudu, tuende mbele za Bwana. Waimbaji,
Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika.
nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Unitangulie Bwana, ninatamani kufika.
Nitangulie Bwana,
Ninatamani kufika. Unitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nenda mbele za Bwana, mwambie nataka nifikie ile Serepta yako. Nimechoka mahali nilipokaa, nataka nianze kufikia mafanikio yangu. Mwambie Mungu, nimechoka, nimechoka, nimechoka. Mungu aanze kufungua milango ya mafanikio yako. Mwambie Mungu, nimechoka mahali nilipo. Mwambie Mungu, pana shida nyingi, nataka nifikie Serepta yako. Niko jambo, nina jambo, niko jambo mchana wa leo. Mwambie Mungu, nataka nifikie ile Serepta. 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 Mwambie Mungu, nina jambo, nina jambo. Mungu yuko tayari, Mungu yuko tayari kufungua. Mungu yuko tayari kukuinua. Mungu yuko tayari kukujaza wema wake. Mungu yuko tayari kukufungulia milango. Mahali uko ni kwa muda tu. Mwambie Mungu, nataka kufika. Mwambie Mungu, nataka kufika. Mwambie Mungu, nataka kufika. Mwambie Mungu, nifungulie Serepta yako. Mwambie Mungu, nataka kufika kwenye Serepta. Mwambie Mungu, nataka kufika kwenye Serepta. Mwambie Mungu, nataka kufika kwenye Serepta. Mwambie Mungu, nataka nifikie sasa. Mwambie Mungu, nataka nifike kwenye Serepta. Mwambie Mungu, nataka nifike kwa Serepta. Amani yako nikaipokee, furaha nikaipokee, uwezo nikaupokee. Nataka nifike, nataka nifike. Mateso ambayo umepitia, shida ambazo umepitia, zikome, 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 zikakome kwa jina la Yesu, zikakome kwa jina la Yesu, zikakome kwa jina la Yesu, zikakome sasa, zikakome sasa, zikakome sasa, kwa jina la Yesu, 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 zikaanze kukoma magonjwa ndani yako, yakaanze kukoma, yakaanze kukoma, yakaanze kukoma, yakaanze kukoma, mateso ulionayo yakakome mchana wa leo. Serepta yako ikafunguke, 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 ikafunguke, ikafunguke.
Mtoto huyu mikononi mwako, naachilia afya, naachilia uzima. Nenda ukapate kumgusa, ukamfungue, ukamtie nguvu, hiyo homa ipone katika jina la Yesu. Asante Baba, umeniponya kwa jina la Yesu.
Heshima zote Baba,
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu ishie na kutawala, ninalibariki jina lako na liinua Baba mchana wa leo. Wewe ni Mungu unayeweza, wewe ni Mungu unayeinua. Tazama Baba, kila udhaifu katika hili jito lake mchana wa leo, achilia uponyaji, achilia, achilia, achilia ponyaji sasa, ponyaji akapokea kwa jina la Yesu. Nenda Baba, ukafunika na damu yako Kristo, kwa jina la Yesu nimeomba.
Unaponya magonjwa yote, nashindwa kueleza, e Baba. E Baba, e Baba. Umeponya watu wote, nashindwa kueleza, e Baba yangu. E Baba, haleluya. E Baba, umeponya jamii, nashindwa kueleza.
Baba, katika jina la Yesu, Mungu ishie na kutawala, ninalibariki jina lako, ninaliinua Baba. Wewe ni Mungu unayepeana uhai, unayepeana uwezo, unayepeana nguvu. Tazama Baba, na mkabidhi binti huyu binti mikononi mwako. Sasa naachilia mema ndani yake Baba, hata kwa ajili ya yale magonjwa aliyoko ndani yake ninang'oa katika jina la Yesu. Hata huyu mtoto ninampa uhai tena. Nenda Baba ukamtie nguvu, achilia uhai tena. Nenda Baba ukamuinue, nenda Baba ukamtie nguvu. Kuanzia sasa nyumba yako itembee, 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 itembee. Nenda Baba ukapate kumuinua. Baba, mahali hapa ni mahali pa uhai na uhai unarudi, na jina lako likabarikiwe. Asante kwa mtoto ambaye unaenda kumpa yuko hai. Nenda Baba ukalidhihirishe na kutenda makuu. Kwa jina la Yesu nimeomba.
Tunakupa utukufu wote Baba, tunakupa utukufu wote Baba, tunakupa utukufu wote Baba,
Baba, katika jina la Yesu, Mungu ishiye na kutawala, ninalitukuza jina lako na liinua Baba. Nenda Baba ukamponye mtoto huyu, nenda ukamwinue na kumjaza na neema zake, na jina lako likabarikiwe na kuinuliwa.
utukufu wote Baba, tunakupa heshima zote Baba, tunakupa utukufu wote Baba, tunakupa.
Asante kwa matendo mema, kwa jina la Yesu nimeomba. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru na kuinua na kupenda jina lako Baba likabarikiwe likainuliwe Jehova. Tazama na kabidhi binti huyu mikononi mwako, hiyo roho ambayo humshukia na kuanza kumtesa katika roho, inachukua uwezo na mamlaka na nguvu. Hiyo roho ya kemea, kemea, nakemea kwa jina la Yesu. Achilie, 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 hiyo, achilia maisha yake, achilia maisha yake, achilia maisha yake, achilia maisha yake. Nakamata hiyo, nakamata hiyo, nakamata hiyo, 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 nakamata, nakamata kwa jina la Yesu. Hiyo roho ninaikamata, naiteketeza, naiteketeza, nateketeza hiyo roho, ninateketeza, naachilia uwezo wa kiungu, ninaifunga na damu yako Kristo. Kuanzia sasa kwa jina la Yesu, naachilia, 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 naachilia hiyo, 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 achilia, achilia nguvu yako, achilia uwezo wako, achilia, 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 achilia moto, achilia moto, achilia sasa, achilia sasa, achilia sasa, hiyo, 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 achilia, hiyo roho inang'oka, hiyo roho inang'oka, inang'oa, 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 hiyo, ng'oka wewe, ng'oka wewe, ng'oka wewe, ng'oka, ng'oka sasa, ng'oka, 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 ng'oka sasa, hiyo, ng'oka, ng'oka wewe, ng'oka kwa jina la Yesu, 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 moto mbili tatu, ng'oka.
Kabisa imekwisha. Msalabani kwa Yesu imekwisha. Imekwisha kabisa. Imekwisha. Msalabani kasema imekwisha.
Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru na kuinua na kupenda.
Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza,
Jina lako Baba likatukuzwe, jina lako likainuliwe. Tazama wewe ndiwe Mungu unayeweza, ndiwe Mungu unayeinua. Nakabidhi binti huyu mikononi mwako Baba, nenda ukapate kushuka, nenda ukamtembelee. Kila uadui mbele yake ninauvunja katika jina la Yesu.
Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza,
Nenda Baba ukajidhihirishe na kutenda mema. Kila udhaifu ndani yake ninang'oa katika jina la Yesu. Nenda ukatende mapenzi yake Baba, achilia nuru yako sasa, achilia uwezo na nguvu.
Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza.
Nenda ukamguse, nenda ukafungue hiyo roho ninakemea, ya mateso ninakemea katika jina la Yesu. Achilia neema na nguvu kwa jina la Yesu nimeomba.
Yesu anatenda, Yesu anatenda, Yesu anatenda. Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza.
Katika jina la Yesu Kristo, Mungu aishie na kutawala. Ninalibariki jina lako, ninaliinua Baba mchana wa leo.
Yesu anaweza, Yesu anaweza,
Wewe ni Mungu unayeweza, wewe ni Mungu unayeinua. Tazama nakabidhi mtumishi wako mikononi mwako mchana wa leo. Nenda Baba ukamguse ile kazi, ile Serepta mbele yake ukafungue, kafungue milango, kafungue, ufungulie milango, ufungulie milango, ufungulie milango, akafanikiwe na kuinuliwa, na jina lako likabarikiwe Baba, kwa jina la Yesu.
Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza. Yesu mtetezi, Yesu mtetezi, Yesu mtetezi.
Amen.
Yesu jemedari, Yesu jemedari, Yesu jemedari.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu ishie na kutawala, ninalibariki jina lako na liinua Baba mchana wa leo. Wewe ni Mungu unayestahili kuabudiwa, wewe ni Mungu unayestahili kuinuliwa. Nenda Baba ukakamilishe mahitaji ya watu wako. Kiriki walipokaa wanataka kutoka, wafungulie Serepta zao. Fungua Serepta kwa ajili ya maisha yao. Nenda Baba ukawape mahitaji yao yote. Nenda Baba ukazidi kuwainua, ukawapiganie na ukawatetee, maisha yao yakapate kupenya na kufanikiwa. Kwa jina la Yesu nimeomba. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru na kuinua na kupenda jina lako libarikiwe. Tazama na kabidhi kijana huyu mikononi mwako, afya yake ikamrudie. Kila roho ya maumivu na mafua ninang'oa katika jina la Yesu. Nenda kamjaze na uzima, na jina lako likatukuzwe na kuinuliwa. Kwa jina la Yesu nimeomba. Bwana Yesu asifiwe. Acha nipate shuhuda mbili tu. Iwapo kuna mtu anataka kupeana ushuhuda wake, ninapeana hizo nafasi mbili kwa ajili ya ushuhuda.